Karibu mtazamaji popote pale ulipo. Jina langu naitwa Manuel Paul Swea. Na hapa pembeni yangu unaona niko na wageni ambao utakwenda kuwasikia majina yao wanatoka nani. Lakini pia leo tuna mada nzuri sana ambayo tunakwenda kuileta kwako na naamini kwamba itakuelimisha. Lakini pia utaweza kupata vitu ambavyo vitaweza kusaidia kwenye maisha yako. Jina lako ni?
Naitwa Christina Gregory.
Ya, jina lako?
Naitwa Felista Petro.
Ya. Wageni wangu, mimi nashukuru kwanza kwa kuweza kuitikia wito wenu na kuweza kuwepo mahali hapa. Kwa nini leo hii kuna mmomonyoko wa maadili? Nafikiri tatizo ni nini haswa?
Mi nadhani ni kwa sababu ya utamaduni, yani vitu vingi vinaenda vinabadilika. Ndio. Nikisema vitu vinabadilika, ukiangalia kama zamani kipindi mimi nimekuwa kuwa kama binti wa kike alikuwa haruhusiwi kuvaa suruali, alikuwa haruhusiwi kuvaa nguo fupi. Ilikuwa unatembea umevaa nguo likubwa likubwa kama gauni kubwa kubwa pana. Suruali huwezi kuvaa mtoto wa kike. Lakini ukiangalia wakati huu mtoto anazaliwa na miaka 3, unakuta mzazi anaendelea kumjengea ile tabia, anavaa nguo fupi, anamvalisha suruali tight ambazo tulikuwa tunavaa ndani, watu wanavaa hivi wanatembea. Kwa hiyo hata mtoto akikua anakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi naona ndo hiyo sababu kubwa, ndo maana hiyo.
Yeah, of course wewe leo ni binti, si ndio? Na kesho pengine unaweza ukaitwa mama, lakini pia utaitwa bibi. Unafikiri utakapoingia labda katika maisha ya ndoa, si ndio? Ni vitu gani ambavyo vya msingi sana utavizingatia kuhakikisha kwamba watoto ambao unakwenda kuwapata wasiweze kuharibikiwa?
Mimi ninachodhani kwanza, mimi najua hata nikipata familia yangu, cha kwanza ninataka familia yangu tumtangulize Mungu. Maana tukimtanguliza Mungu, tukawa na hofu na Mungu, najua familia yangu itakuwa na maadili mema. Maana sitoweza kumruhusu mtoto wangu avae suruali, labda aivae akikua. Sitoweza kuona mtoto wangu anavaa vinguo, yani nguo ambazo hazistahili, yani sio za utamaduni wetu. Sitomruhusu na nitamjengea hivyo, najua hata akikua atakuwa hivyo. Kwa hiyo familia yangu itakuwa na maadili ya kimungu.
Leo tumeona ukizunguka kwenye miji mikubwa, unaona wadada tena pengine wana umri mdogo, wanauza miili yao ili waweze kupata fedha kwa ajili ya kuweza kukidhi mahitaji yao. Wewe unafikiri kwamba kweli, kwa sababu wengi ukiwauliza wanasema kwamba wanatoka kwenye familia ngumu, familia maskini. Pengine unafikiri kwamba labda ukosefu ama mtu kutoka kwenye familia maskini inaweza ikampelekea kweli akaweza kuutoa mwili wake kama kupata sehemu ya kipato kwa ajili ya kuweza kukidhi mahitaji yake?
Mimi hicho nakataa, maana umaskini hata ukitaka ufaulu sio kusema eti kwa sababu umezaliwa kwenye familia maskini ndo uje mjini uanze kujiuza. Hapana, kwa sababu vitu vingi vipo vya kufanya vingi, na ukiangalia hawa watu ambao wananadi miili zao, sio kusema wamekosa kazi, bali wanachagua kazi. Kwa sababu mtu anaona akibeba mchicha labda akaenda kuuza, anaona kama anadhalilika. Kwa hiyo kwa wenyewe, kwa sababu hawana hofu na Mungu, wameshamkaribisha shetani na wanachukulia kazi ya kujiuza ni rahisi. Lakini sio kusema eti wametokea kwenye familia ya umaskini, bali wanachagua kazi.
Yeah, umeweza kumsikia dadangu anaitwa Christina, si ndio? Yeah, ameweza kuzungumza machache, lakini pia mkono wangu wa kushoto pia niko na dada hapo. Utamsikia anaitwa nani, lakini pia yeye atatupa mchango wake. Kwa nini leo kuna mmomonyoko wa maadili? Kama kijana naye atasema ya kwake.
Mimi naweza nikasema hivi, watu wengi tumeendekeza mambo ya dunia, hatutaki kumwangalia Mungu. Mabinti walio wengi yani hawataki kufanya kazi zile ngumu, wanataka kuishi yale maisha. Kwa mfano kama mwingine anaweza kuwa anaishi vijijini kule, akaona vijijini hafai kukaa, akaja mjini kutafuta maisha. Na kuja mjini huko hataki kufanya kazi zingine, labda kujishughulisha kuuza matunda, kuuza hii mboga mboga sijui nini, hataki. Yeye anataka Maisha ya kula yani juu juu tu. Sasa ukiangalia ni changamoto nyingi ambazo mabinti zinawapelekea hawataki kufanya kazi kabisa. Yani wanataka kazi ambazo za kula, yani wamenyosha miguu, hawataki ni vidole, ni kuweka makucha marefu, ni kuweka yani vitu vya ajabu ajabu, ni kope ndefu, yani hawana kazi nyingine ya kufanya. Yani wanakalia mambo ya ajabu ajabu. Laiti wangekuwa wanatambua kwamba dunia hii tunapita, wasingekuwa wanafanya hayo. Wangekuwa wanamwangalia Mungu na wakafanya, wakajishughulisha. Mtu unapojishughulisha unaweza ukajishughulisha ukafanya kazi ya hata michicha au ukanunua hata nguo tu za mitumba ukatembeza nguo za watoto ukauza, unaweza ukafight maisha na ukatokamo. Lakini watu hawataki hilo, wanataka kuuza miili yao. Ila mimi nilikuwa ninawaomba wamtafute Mungu sana, maana dunia ya leo tunakokwenda, dunia yani imechafuka sana sana sana.
Pengine Christina, ukiambiwa umshauri binti ambaye anakutazama sasa hivi ambaye pengine ana maisha hayo, unaweza ukamwambia nini? Lakini pia mzazi ambaye unaweza ukampa ujumbe gani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba basi anailea familia katika maadili ambayo ni mazuri zaidi?
Mimi cha kwanza ningependa kuambia wazazi ambao wanapenda familia zao ziwe bora, sio ili mradi familia. Cha kwanza mzazi anabidi aanzishe msingi, yaani msingi utoke chini, sio mtoto ameshakuwa ameshashindikana eti ndo unakuja kumwambia sijui nini. Wanasema samaki mkunja ngari mbichi, akisha kauka huwezi kumkunja, hata ukimkunja hatakatika tu. Kwa hiyo wazazi wanatakiwa wafanye kitu kimoja, yani kwanza watoto wao wawalee katika msingi wa kimungu. Tena cha pili yale mavazi yale, mtoto yani akiwa mdogo mtengenezee kuanzia akiwa mdogo. Kama ni nguo, sio kusema avae kama sister, lakini zipo nguo ambazo za maadili. Hata ukikutana na mtoto amevaa unasema kweli, lakini sio mtoto unamvalisha ka nguo kana mbana hivi na anaenda kanisani, akikuwa anakuwa hivyo. Kwa hiyo mimi hiyo ningependa kuwashauri wazazi, kwanza kwenye msingi wa kimungu, tena pili watoto kwenye swala la mavazi. Watoto wakuwe katika swala la kumpendeza Mungu, sio kumpendeza shetani. Tena kitu kingine kwa mabinti wenzangu, mimi ningependa kuwashauri. Mimi mwenyewe nilikuwa kama wao zamani. Maana kipindi nasoma chuo nilikuwa mimi nikitoka nyumbani ninatoka nina nguo nzuri kabisa, yani nguo ambazo umefungiwa za kuvaa, lakini tukifika kule tunanunua vinguo vyetu vya ajabu ajabu hivyo. Mkitoka mkienda huko kutembea mnafunga kanga, mkifika mnazitoa. Lakini nikaja kugundua baada ya kumjua Mungu, nikajua yote haya hayana maana. Kwa hiyo ningependa kuwaambia, sio wanavyovaa hivyo eti ndo watakuwa watapendwa, sio wanavyovaa hivyo ndo wanajua wenyewe wako soko. Hilo soko litaisha. Kikubwa ni wenyewe kubadilika, kumtazama Mungu. Maana unaweza ukavaa hivi lakini ukaja ukapata neema, ukapata mme mzuri, sio eti mpaka uvae uchi, ukapata kazi nzuri we mwenyewe utakayeipenda kwa bidii zako na juhudi zako. Mimi nilikuwa na washauri waachane na mambo ya kidunia, wamtazame Mungu tu, maana Mungu ni mweza yote.
Christina na mambo mengi sana amezungumzia kuhusiana na maisha yake pia alivyokuwa chuo. Sasa tutamtafuta zaidi aweze kutupa huko chuoni kuko vipi na aweze kutuambia mambo mengi. Ana mambo mengi kimsingi ambayo ukiyasikia anaweza akakujenga, lakini pia kuweza kukutoa katika hali ulionayo basi na kwenda katika hatua nyingine. Neno la mwisho zaidi kwa wanaokutazama.
Mimi la mwisho kabisa, mimi naomba watu, yani mabinti hao waokoke, wamtafute Mungu kweli. Yani kweli kabisa wamtafute Mungu. Kwa sababu mabinti wengi walio leo, kwanza unakuta mwingine anapenda waume za watu. Yani imekuwa shida sana. Ndoa zinakufa za wamama sababu ya vile vibinti vinavyojiuza. Mimi nilikuwa yani nawaomba Kwa jina la Mungu waokoke jamani, waokoke, waache, yani waache dhambi hizo, maana ni dhambi kubwa sana kubeba mume wa mtu.
Mambo ni mengi, muda ni mchache, hadi wakati mwingine, lakini hawa wana mambo makubwa zaidi nimegundua ndani yao, yani hivi tu walivyojaribu kuzungumza vichache, lakini wana vitu vingi sana ambavyo kimsingi vikiletwa kwako vinaweza vikakujenga na kuweza kukufikisha katika hatua nyingine. Mimi nakuahidi hawa nitatafuta na nitaweza kukaa nao kuweza kuleta vitu ambavyo vinaweza vikaisaidia jamii yetu. Hadi wakati mwingine, bye bye. Mbarikiwe.